Upande wa kisiasa, sheria ya Kenya imesema kwa uwazi kabisa, wakati kuna candidate wa ugavana, candidate wa ugavana achague mgombea mwenza. Yule mgombea mwenza wakati anateuliwa na mgombea wa ugavana hakuenda kwa uchaguzi ati ndio apate running mate. Vile vile rais wa Kenya akigombea yeye mwenyewe kwa hiari yake, kwa neema yake, kwa ustadi wake anachagua mgombea mwenza. Inatushtua sana na kuturudisha nyuma kwamba hivi sasa swala la deputy president wa 2027 mkoa wa Pwani limekuwa jambo ya siasa, jambo ya kwamba sasa katika kila forum watu wanajipendekezea kupata deputy president. I want to tell you that is the prerogative of the presidential candidate. Kwa hivyo Wapwani, msije mkaona kwamba kutakuwa na siku kabla uchaguzi nyinyi mtakuwa na debe ya kuteua naibu rais ya Jamhuri ya Kenya. Naibu rais wa Jamhuri ya Kenya anateuliwa na mgombea wa urais 2027 ambaye katika UDA ni President William Samoei Ruto. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na hekima, tusimwekee rais pressure ambayo haipo, na tusiwawekee wananchi wa Pwani matumaini ambayo hayapo. Kuna njia nyingi za kujiprofile kisiasa, na sisi tumesema kwamba hii serikali ya Daktari William Samoei Ruto na Profesa Abraham Kithure Kindiki ni serikali thabiti. Hatuwezi sisi ndio tunaanza kukosea heshima deputy president who is in office. Kwa hivyo ninafahamu kwamba hivi sasa kuna michakato mingi inaendelea katika vijiji, katika mitandao, but I want to tell you it is not founded in law. Kwa hivyo watu wa Pwani msione kama hapa katikati mtachagua naibu wa rais. Naibu wa rais atachaguliwa na Daktari William Samoei Ruto kwa hiari yake, wala si kwa msukumo, wala si kwa shinikizo. Sijui kama tunaelewana. Na nawaeleza hivi ma board chairs na directors, kwa sababu nyinyi ni watu muhimu katika agencies zetu. Msije mkatoka na kasumba ya kwamba nyinyi mtashauriwa katika nomination ya running mate ya Daktari William Samoei Ruto. Msije mkatoka na kasumba kwamba hii maneno inazungumzwa itashawishi rais achague mtu fulani kwa sababu ya hizi vipindi zinaendelea. It will not happen. It will not happen. Na sisi tunasema hivi, na media mko hapa, hatujalenga mtu. Hiyo ndiyo sheria ya Kenya. Hii nyingine sarakasi ndiyo si sheria ya Kenya. Sheria ya Kenya ndio hiyo. Na mimi nazungumza kwa sababu pia nilikuwa governor. Wale watu wa Kwale hawakufanya campaign mimi kuchagua deputy governor. Tulichagua kwa hiari, kwa ustadi na kwa wisdom. And that is what our president will do. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba isionekane kwamba Pwani ndio sasa wanashinikiza kwamba haitakuwa hii, itakuwa hivi. Sisi tunamuunga mkono Daktari William Samoei Ruto without conditions. Hatuna condition, hatuna condition SG, hatuna condition. Yeah, hatuna condition. Tunamuunga mkono rais for two term without condition.